Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika tafakari hii tunapotafakari kituo cha kwanza cha njia ya msalaba. Ni kituo kilichopo mlima wa Sala Mariarita uliopo jimbo kuu la Mwanza. Na katika kituo hiki tunaona kwamba Yesu anahukumiwa afe. Hii asili yake ni kutoka katika Injili ya Yohane ile kuanzia sura ya 18 pale ambapo Wayahudi pamoja na Mafarisayo na waandishi walipompeleka Yesu kwa Pilato kwa ajili ya hukumu. Pilato aliuliza swali, kwa nini mnamleta huyu kwangu? Ana mashtaka gani? Lakini walimjibu kwamba asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako. Aliendelea kuuliza maswali mengi juu ya huyu Yesu, lakini Pilato aligundua ya kuwa Yesu hakuwa na kosa lolote linalostahili kufa, na hivyo alitaka kumfungua, lakini walikuwa wanapiga makelele wakitaka aweze kusulubiwa. Na mwishowe Pilato alimpiga mijeledi na askari wakamvika lile taji la miiba katika kichwa chake. Akamrudisha tena, akataka kumfungua, lakini bado alipiga kelele. Lakini mwishowe tunaona Pilato anauliza tena swali kwa kuogopa, kwa kuwa alikuwa ashaanza kuogopa kwamba Yesu hakuwa na hatia yote na kustahili kufa. Na Pilato anamuuliza swali katika Injili ya Yohana ile sura ya 19, anasema, umetoka wapi? Lakini Yesu hakumjibu neno lolote, na alivyoona hivyo Pilato akasema kwamba hujui kwamba nina mamlaka ya kufungua au kukusulubisha? Lakini kila alichojibu Yesu alijibu kwa upole akasema, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu, ila umepata mamlaka hayo kutoka juu. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kwamba tunapohukumiwa au tunaposingiziwa mambo mengi ambayo labda kwa mara pengine hatujayafanya, tujifunze kuwa wakimya. Yesu mwenyewe hapa alikaa kimya alipoulizwa umetoka wapi? Alikaa kimya. Kwa hiyo tujifunze kukaa kimya pale ambapo haihitaji kujibu. Lakini pia walimsitaki kwa sababu za uongo. Tumeona kule katika sura ya 18 ile aya ya 30 wanasema kwamba asingekuwa mtenda maovu tusingemleta mahali hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba uongo na uzushi pamoja na skendo mbalimbali ambazo inalenga kumhukumu mtu ambaye hana kosa si njema. Kwa hiyo ufikapo katika kituo hiki lazima utafakari mambo kama hayo. Na Pilato baada ya kujibiwa kwamba huna mamlaka yoyote ya kunihukumu mimi isipokuwa umepata mamlaka kutoka juu, hapo anatuonyesha kwamba tunapokuwa viongozi katika taasisi mbalimbali, haijalishi za kidini au za serikali au za binafsi, lazima tutumie mamlaka yetu vizuri. Ndiyo maana Yesu alijibu akamwambia, huna mamlaka yoyote, hungekuwa na mamlaka yote juu yangu isipokuwa umepewa kutoka juu. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukaona kwamba mamlaka yoyote ile, iwe katika serikali, iwe katika dini au katika jamii mbalimbali, tujue kwamba inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo mwishowe hapa Pilato anamhukumu Yesu, ingawa yeye mwenyewe alishuhudia kwamba Yesu hakuwa na kosa lolote, lakini anaamuru ahukumiwe. Tumsifu Yesu Kristo.